Habari za saizi mpendwa mtazamaji wa Badeda TV, matumaini yangu u mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Leo hii tutakwenda kuzungumzia kafara tatu za utajiri. Huwezi kuwa tajiri bila kutoa kafara. Na kafara inayomaanisha usifikiri kwamba ni zile kafara labda za kuku, mbuzi, binadamu. No, hizi ni kafara tatu kubwa ambazo lazima uzitoe ili uweze kuwa tajiri. Bila kutoa hizo kafara huwezi kuwa tajiri kamwe. Kafara ya kwanza ni kafara vitu unavyovifanya. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unavifanya havina umuhimu katika maisha yako na haviwezi kuletea mafanikio hata siku moja. So ili uweze kuwa tajiri lazima vitu hivyo uviache. Vitu hivyo ni kama vile kupoteza muda ovyo, kutumia pesa vibaya, kwenda sehemu, yani unaenda sehemu ambazo hazina maana kwako, yani unapoteza vile vitu vya ovyo ovyo vyote huna budi kuvitoa kafara. Hivyo ndivyo kafara ya kwanza ambavyo unatakiwa uvitoe. Huna budi kuachana na matumizi mabaya ya muda, huna budi kuacha matumizi mabaya ya fedha, huna budi kuacha marafiki wote ambao hawaeleweki eleweki. Hiyo ni kafara namba moja ili uweze kuwa tajiri. Kafara yako ya pili, kafara ya fedha. Lazima utoe fedha zako ili uweze kuwa tajiri. Huwezi kuwa tajiri kama huja invest pesa yako, kama hutaki kuwekeza fedha yako, kama hutaki kuitoa fedha yako kuwa kafara ya utajiri, huwezi kuwa tajiri. Lazima ujue kutofautisha. Namba moja, nimezungumzia vitu unavyofanya, yani matumizi mabaya ya pesa, marafiki wabaya wabaya nini na vitu vingine vingine visivyokuwa na msingi, kutumia muda vibaya, hivyo ni namba moja. Namba mbili, matumizi yako ya fedha, yani fedha yako lazima uitoe kafara, lazima uitumie. Mfano kama mimi nina mpango kwa YouTuber, lazima nitumie pesa yangu kuweka bando, kununua vifaa mbalimbali ambavyo inaniwezesha kuchukua content na kuiupload huku kwenye YouTube. Nisipotoa pesa yangu kuiwekeza kwenye hiki kitu ninachotarajia kuifanya, siwezi kuwa tajiri na wala siwezi kufanikiwa. So kama unahitaji kuwa tajiri, lazima utoe kafara ya fedha, yani fedha yako lazima uitoe iwe kafara. Bila kuitoa pesa yako ikawa kafara ni vigumu sana kufanikiwa. Lakini pia kafara tatu ambayo unapaswa kuitoa ni wale watu uliojenga nao karibu, wale watu uliojenga nao uhusiano. Huenda labda unafanya kazi kwenye kampuni fulani. Sasa kule marafiki ulionao ni watu wa namna gani? Je, ni watu wanaopenda sana starehe? Ni watu wanaopenda sana anasa? Au ni watu wanaopenda mafanikio? Kama ni watu wasiopenda mafanikio, wasiojihusisha na mambo ya maendeleo, hao unapaswa kuwatoa kafara. Na ninaposema kuwatoa kafara haimaanishi uwaue, hapana. Namaanisha kwamba huna budi kuachana nao, yani unaweka kando, unaweka pembeni, hupaswi kuendelea kufuatana nao, kwani ukiendelea kufuatana nao unaweza kuumia na unaweza kukutoa kwenye reli yako ya mafanikio. Hizo ndizo kafara tatu ambazo endapo utazitoa ni lazima ufanikiwe. Tumeona namba moja ni vile vitu ambavyo unavifanya visivyokuwa na msingi, huna budi kuviweka pembeni. Pili, matumizi ya fedha, yani unatakiwa fedha yako uweze kuitoa iwe kafara. Na tatu, watu unaojihusisha nao kama hawana kiu ya kufanikiwa, kama hawana kiu ya maendeleo, huna budi kuachana nao ili uweze kusonga mbele. Mpendwa mtazamaji, endapo utafuata hayo niliyokuelekeza mambo matatu, ni lazima utaweza kufanikiwa, utaweza kuwa tajiri kwa sababu utakuwa umetoa kafara tatu za utajiri. Lakini kama hutaki kutoa kafara tatu za utajiri, usitegemee kutajirika. Usipotaka kuachana na marafiki wabaya, usipotaka kuacha yale mambo unaofanya fanya ovyo yanayopoteza pesa zako ambayo hana umuhimu na wewe, huwezi kuwa tajiri. Lakini pia usipotoa fedha yako, usipowekeza fedha yako sehemu fulani ili iendelee kuzalisha pesa, hautaweza kufanikiwa. Kama unahitaji kufanikiwa, lazima utoe kafara. Na kafara inayomaanisha si kafara ya kumuua mtu wala kuchinja mbuzi wala jogoo wala kumuua binadamu. No. Kafara hizo tatu nilizokuelekeza ndizo unatakiwa uzitoe ili uweze kuwa tajiri. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda TV. Naomba uweze kusubscribe channel yetu ya Badeda ili uweze kupata vitu mbalimbali ambavyo vitaweza kunoa ubongo wako.